Sana mama. Ikija linatikisa yeye unamwona oh, nipe namba ya simu, unajua na wewe hapana, kwa kweli. Akipewa simu hiyo namba ya simu ala, akiulizwa na mke unaongea na nani? Eti naongea na fulani, nilimwagiza mzigo wangu kutoka Dar es Salaam. Nangu naona kama vile kama kachelewa. Kahaba anakuteka ufahamu. Nyakati hizi shetani ametengeneza wakala ambao ni makahaba. Yaani yeye akikushika mkono ameenda na roho yako, tako usitake utaiacha ndoa, utakuwa mtumwa. Kulala nyumbani hulali tena, unaanza kusingizia biashara ilikuwa nzuri, nimeuza mpaka usiku, kumbe ulikuwa kwa kahaba. Na wako hapa wanaume wa staili hiyo, kazi yao hawalali ndani mwao, hawasifii wake zao, wananunulia manguo wake za watu huko, makahaba huko. Mke toka umemuoa, bulezia mliofunga naye ndoa mpaka leo imekatika, matiti yameshakuwa kama ndara. Wewe kumtunza mke wako wezi, lakini wakwambia kufanya, nafanya shopping, wasijali tu, mimi huyo mwanamke simtaki. Sasa hivi naona Bwana amenionyesha kabisa nimuoe fulani. We. Na mchungaji anakuja na shirikisho eti baba, yani umeshaoa, umezaa na mke, mna watoto, eti mchungaji unaletewa. Bwana, mimi mchungaji nilikuwa kwenye maombi nikaoneshwa mke wangu huyu hapa, nilikosea, naona mke wangu ni yule. Hii! We! Kanisa linaingiliwa uasherati. Mke mmoja, mume mmoja mpaka kifo. Unamwacha kwa nini? Umemzalisha, umemzalisha, umemwacha amekongoromoka. Ndio umeona saizi Mungu anasema na wewe. Kwa sababu umeona makahaba yana kimini, makalio ya bandia, matiti ya bandia, linatembea kama linaondoka linarudi, limejikoboa, linatereza kama konokono. Akili zako zote zimeruka. Network haisomi tena. Saizi wanalishwa limbwata kwamba ukishatembea na kahaba, wewe mwanaume, naomba ujumbe huu kuingie. Ukishatembea na kahaba anavuta nguvu za kiume. Ukienda kwa mwanamke wako ndani, mtandao hausomi, utajua mwenyewe, utaelewa. Mnaanza kupigana, waniachia lalo sije wanaume, kesi. Akienda kwa kahaba network inasoma. Ndivyo hivyo kabisa, maana yaliona yakiwaachia nguvu huku lazima mawasiliano yawepo. Siku hizi yanawapiga kabisa hiyo mishipa. Ufahamu ni mchache. Kwa hiyo tukumbuke, dhiki inakuja, utaulizwa baba, ndoa yako uliitazama? Sijui utasema hapana, sijui utasema ndio. Mimi na wewe hatujui. Tafakari sasa, nasema tafakari. Kahaba linavuta nguvu kabisa mule ndani, mawasiliano hamuna, shika huku tikisa huku, mnala usomi. Lakini ukifika kwa lenyewe tu, dakika tu ya kusalimiana, suruali imekatishwa kona, barabara linaenda 8 8. Haya sasa, kule ndani hamna network, kwa sababu yaliona kwamba tukiwaachia nafasi watapenda ndoa zao, watapenda familia zao. Sasa hapa kikubwa ni kuvuta nguvu za kiume. Yaani unakuwa kama jamaa, ukiwa huku unamtimizia, ukienda huku usinishike bwana, nimechoka. Sasa wewe unanishika, unaona nini huku? Amelishwa limbwata. Yawezekana mume wako unamwona ana hali hiyo. Sasa ingia kwenye maombi, piga mawasiliano na makahaba. Mimi nakwambia wanavuta nguvu hatari, migongano kwenye ndoa, misuguano ni wale wale makahaba wanaosubiri watafutiwe, wao wakutafuta hapana. Sana anaigawa riziki ni Mungu. Sasa cha nini kwenda kudampura dampura mwanaume wa watu? Yaani wewe Mungu kambariki wewe na umeng'ang'ana, eti anajipodoa kabisa, anapiga na picha eti jamani mume wangu ndo huyo, kumbe mume wa mtu. Na mwingine naye anapiga picha mke wangu huyo, kumbe mke wa mtu.
Heshimu. Yawezekana kwenye simu zako umejaza password na makahaba, password sijui na mume wa mtu, password zimekuwa password. Ukiingia kupiga kwenye majina ni password, kwenye message password. Hivi wewe umeolewa ama hujaolewa? Wewe umeolewa, password za nini? Ina maana hamuaminiani humo ndani. Sasa tukumbuke dhiki inakuja. Usome katika Mathayo 24 mstari wa 23, 29. Mathayo 24 mstari wa 29 mpaka 30. Hatuwezi kumuona Mungu endapo tunatenda dhambi, endapo tunafanya mambo ya uasherati. Mwingine naye eti ananipigia simu, oh, mtumishi mwinjilisti, mimi nilikuwa na nani kwa kweli nataka uniombee huyu mwanaume anioe. Nikamuuliza ni mume wako? Asema hapana, huyu mume ana mke mwingine. Ana mke mwingine. Wakati wewe unaanza naye mahusiano alikuwa na mke wake. Sasa itakuwaje mimi nikuombee aache mke wake wa ndoa akufate wewe? Unajua hayo nayo ni majaribu. Yawezekana huko hapa mama, mume wako mlikwazana kidogo, baadaye yupo mke, mume amerudi, lakini umempenda mume wa mtu. Naomba utubu, hiyo ni dhambi. Ndio anakupa mitaji mitaji hapa. Tubu kabisa, nayo ni dhambi. Mnawarishwa waume za watu marimbwata, wanalala kama makondoo. Hela mnawavutia, hawana ufahamu. Hivyo ukifanyiwa wewe utarizika? Alafu isitoshe mnawavutia na nguvu za kiume. Sasa wataishije? Akiwa kwako ndo akutimizie, akiwa kwa huku Alafu anampa na maneno, wewe si umwambie kwamba sina kulisha, sina kuvalisha, sasa shida ya nini? Ina maana wakati unamtoa nyumbani kwao alikuwa akioni chakula? Alikuwa azioni nguo. Sasa kilichomleta sio nguo, kilichomleta sio chakula, iko kazi ambayo aliletewa hapo. Acha uzinzi, acha uasherati, ni dhambi. Acha mikorogo, acha kujichubua mwanamke, acha kujipodo, acha mapambo ya kila namna. Simama na Yesu. Sana naenda kutuvalia nguo zina maadili, alafu ukiangalia mapaja yote yako nje. Tunatenda dhambi na waume za watu kwa sababu ya mavazi tunavaa vibaya. Kwani Biblia ilisema uongo katika Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa ngapi huko wa? Kama sijakosea, inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Je, Biblia inasema uongo? Mwanadamu ana kanuni ya kusema uongo na kubadilisha kweli ya Mungu. Ile ukaa ukijua kwamba suruali yako imepigwa 6 6 666. Badilika. Usije ukaona watu hawazipendi hizo nguo ukasema wamekwenda wamechanganyikiwa. Sasa subiri, ziki inakuja. Tubu. Suruali zinatukamata mpaka sehemu za asili zinaandika, zinajichora lakini huna ufahamu, unatembea hivyo hivyo, sehemu maumbile yako yote yamejichora. Huoni hata aibu kwamba kwa nini mimi nivae suruali alafu maumbile yangu yaonekane vi? Naanza kusema hapana, tunakwenda na wakati wa kisasa. Saizi ndio hivyo wanaume. Subiri, ziki kuu inakuja. Vaa mavazi ya kustiri mwili. Acha kabisa kutuonesha sisi utupu. Umefanya wanaume watende dhambi. Mwingine mpaka sasa hivi network akikutazama akili yake yote imebaki kumbukumbu yako. Kwa nini asimkumbuke mke wake? Akukumbuke wewe uliyevaa mavazi ya kuonesha makalio.
Walikuwa wakijisitiri mili, ambao walikuwa wakisambaza Injili. Ndugu yangu nikwambie, hebu badilika leo, maana Yesu anaitaka roho yako. Kwa hiyo siku ukiondoka, akukuta uko safi, akukuta unang'ala, akukuta una kimini. Leo kimini umetenda dhambi, maumbile yamekuwa machafu, mapaja yana michirizi chirizi, kama umelaluliwa sijui na mbwa. Wani aibu mapaja yako kupita kwa watu yana mikwaruzo miguuni humu, sije wapi. Hivi kwa nini? Alafu wewe unajiona si ndio hapa hapa sasa? Hakuna. Tukihubiriwa tunaanza kusema warokole wamechanganyikiwa. Jamani, acha nichanganyikiwe, niko kwa Yesu. Lakini ukweli ni kwamba nitakwambia kwamba ni dhambi inayokuja hiyo. Jehanamu inatutamani, kwa maana hiyo siku tutalia kilio cha kusaga meno, na utaanza kusema wakunihubiri, makalio ya bandia yamekuwa fasheni, matiti ya bandia ndo hivyo. Watu wanasema ninaweka saa 6 ili nimkamate mwanaume, ili nimshike baba fulani, ili nimtoe kwenye uwepo, ili nimmalizie mali. Mwanaume mwenye ufahamu wake haangalii makalio ya bandia, haangalii matiti ya bandia, haangalii hizo kucha za bandia wala kope za bandia. Rizika na kope yako, rizika na nywele yako, rizika na mwili wako. Hebu tubu dhambi, kumaanisha kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, acha kabisa. Leo hakuna cha bibi wala cha babu. Kila unayemkimbilia yuko uchi wa mnyama. Unapata tatizo, unatamani kwenda kukaa naye, lakini nana kushauri wavae hivyo hivyo. Ndugu zangu, walikuwepo wenye mali, lakini ni kwamba mwombe Mungu akupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni, ili upate kujua kwamba hilo vazi nililovaa lina utukufu gani. Kwa maana ukiangalia mwanaume unakuta kwenye daradara wanaume wamekaa nyuma, mwanamke anakuja mbele, ana kisiketi kifupi, mapaja yote anabaki nje, huyo sura yote anaivuta. Unakuta anaitwa kiota isomi, anaanza kuwaza ashuke aongee na yule dada, lakini ukiambiwa funika mwili wako, unasema siwezi kuvaa kama bibi. Mabibi ndo wana akili, mabibi ndo wanavaa vibaya. Ndugu zangu, alafu unasema mimi eti ni kiongozi kanisani, basi unasimama kuimba Yesu shuka, oh Yesu shuka. Yesu anaweza kushuka kikwapa kiko nje. Yesu anaweza kushuka na kimini. Yesu anaweza kushuka na matiti ya plastiki. Umewakamatilia watu mpaka wachungaji wakiona unatikisa pale madhabahuni, wanaanza kusema mwanamke lina shepu ile, lazima nimuoe, lazima nimchague. Wachungaji wanagombania wanawake, wameiacha imani ya kweli. Ngojeni niwaambie na nyinyi mliokwisha kupotokwa, nyinyi lazima muwe na macho ya rohoni, lazima muwe na masikio ya rohoni. Kwa nini wewe ni mtumishi, una mke wako kijijini, umemwacha mwanamke, unasema baba kanionyesha huyu mwenye shepu, unamuoa malikia wa kuzimu. Shauri lako, badilika. Tumetelekeza wake zetu vijijini, tumekuja mijini tukaokoka, tunaanza kusema eti baba amenionyesha huyu ndo mke wangu, kumbe yule wa kijijini nilikosea. We ulikosea, umemzalisha watoto.